Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote. Amen. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu hasa tunapoikaribia siku kuu ya ibada kuu ya ufunguzi wa jimbo letu jipya la Kianglikana ambalo litajulikana kama Episcopal Anglican hapa Tanzania. Napenda kuwakumbusha kuwa ibada ya ufunguzi ni tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024. Ibada itafanyika Mlali katika wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma. Katika ibada hiyo, kwa neema ya Mungu, nitatawazwa mimi kuwa askofu wa Tanzania. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yenu nyinyi nyote Waanglikana wa Tanzania kwa kuzidi kuiombea siku hiyo iwe ya utukufu mkuu mbele za Mungu. Napenda kuishukuru kamati ya maandalizi kwa kuzidi kufanya kazi kwa bidii na kwa kujitoa ili kuhakikisha ibada ya siku hiyo ni ya mafanikio. Najua maandalizi ni mengi sana, kwani nitapokea wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Mungu azidi kuwatia nguvu. Ndugu zangu Waanglikana, ibada ya tarehe 15 Septemba mwaka huu wa 2024 ni ya kihistoria. Kufunguliwa kwa jimbo jipya la Kianglikana ni mwanzo mpya wa kurudisha heshima ya Anglo-Catholicism ya UMCA katika ardhi na visiwa vya Tanzania. Hivyo basi, ibada hii itakuwa zaidi ya ibada. Hii itakuwa ni siku kuu na shangwe kuu katika Tanzania. Kama ilivyokuwa mwanzo wa UMCA Afrika na Tanzania, na kuja Tanzania nikiwa tayari ni askofu ndani ya misingi kamili ya kimitume katika Anglo-Catholic Church. Hivyo ibada itakuwa ni kuhitimisha ama kuketishwa kitini kuwa askofu wa kwanza wa Anglo-Catholicism nchini Tanzania tangu askofu wa mwisho wa UMCA kuondoka nchini Tanzania. Ili kuwapa Watanzania heshima yao, matukio mengi sana yatafanyika ili kuwapa Watanzania fursa ya kushuhudia matendo makuu katika ibada hii. Hivyo niwaombe Waanglikana kote Tanzania kuiombea siku hiyo iwe ya baraka kuu katika ushuhuda wa imani yetu. Tuzidi kumwombea afya njema Baba Askofu wetu mkuu wa majimbo yote ya Anglo-Catholicism duniani katika maandalizi yake ya kuja Tanzania pamoja nami kwa ajili ya ibada hii. Leo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kuwakumbusha tu kuwa tuzidi kusali katika kuingojea siku ya ibada ya tarehe 15 Septemba. Pia katika sala zetu zote tuzidi kuwaombea kamati tendaji ya jimbo letu na kamati ya uratibu wa ugeni na ibada hii ili Mungu azidi kufanyika baraka katika maisha yao. Pia mzidi kuniombea mimi na Mama Askofu Nora ili huduma yetu miongoni mwenu iwe ya baraka siku zote. Tuzidi kuziombea kazi za ujenzi wa makanisa sehemu mbalimbali katika Tanzania ambazo zinaendelea sasa. Pia napenda kutoa shukurani kuu kwa viongozi wa makanisa mbalimbali ndani ya Ukristo na mashehe katika Uislamu ambao wamenifikia na kuniambia kuwa wananiombea dua njema. Basi sasa amani ya Mungu ipitayo fahamu zote itulinde sote katika kila nia njema ndani ya kusudi la Mungu kwetu sote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.